Je, unamfahamu Desmond Tutu, mchungaji muasi wa Afrika Kusini? Karibu fuatane nami Abel Saidi Lowassa niweze kukuletea historia hii kuhusu Desmond Tutu. Desmond Tutu alikuwa askofu aliyekuwa na tabasamu na msimamo uliowavutia marafiki na wengi waliomwenzi duniani. Akiwa kiongozi mweusi wa dini mwenye umaarufu mkubwa duniani, alihusika sana katika harakati dhidi ya utawala wa wazungu walio wachache, lakini akasisitiza kuwa lengo lake kuu lilikuwa la kidini na siyo kisiasa. Aliteuliwa na Rais Nelson Mandela kuongoza tume ya ukweli na maridhiano iliyoundwa kuchunguza uhalifu uliotekelezwa na pande zote mbili wakati wa enzi za ubaguzi wa rangi. Pia alisifika kwa kuanzisha neno taifa la Rainbow kueleza mchanganyiko wa watu wa makabila, rangi na dini tofauti nchini Afrika Kusini. Desmond Mpilo Tutu alizaliwa mwaka 1931 katika mji mdogo wenye migodi ya dhahabu wa Transvaal. Alifuata nyayo za babake kwa kuwa mwalimu kabla ya kuacha kazi hiyo baada ya kupitishwa kwa sheria ya elimu ya Bantu Education Act mwaka 1953 ambayo ilipinga ubaguzi wa rangi shuleni. Alijiunga na kanisa na akapata ushawishi mkubwa kutoka kwa viongozi weupe wa dini nchini humo, hususan kutoka kwa Askofu Trevor aliyepinga sana ubaguzi wa rangi. Alihudumu kama askofu wa Lesotho kuanzia mwaka 1976 hadi mwaka 1978. Askofu msaidizi wa Johannesburg na mkuu wa parokia ya Soweto kabla ya kuteuliwa kuwa askofu wa Johannesburg. Alikuwa mkuu wa chuo ndipo alipoanza kupaza sauti yake dhidi ya ukosefu wa haki nchini Afrika Kusini, na tena kuanzia mwaka 1977 alipokuwa katibu mkuu wa Baraza la Makanisa la Afrika Kusini. Akiwa mtu mshauri kabla ya uasi wa mwaka 1976 katika vitongoji vya watu weusi. Ilikuwa ni miezi kadhaa kabla ya matukio ya ghasia za Soweto ambapo alijulikana kwa mara ya kwanza na wazungu wa Afrika Kusini kama mwanaharakati wa mageuzi. Juhudi zake zilimfanya kutunukiwa tuzo ya amani ya Nobel mwaka 1984 katika kile kilichoonekana kuwa pingamizi kuu dhidi ya jumuiya ya kimataifa kwa watawala weupe wa Afrika Kusini. Kutawazwa kwa Desmond Tutu kama askofu mkuu wa Cape Town kulihudhuriwa na askofu mkuu wa wakati huo wa Canterbury, Dr. Robert Runcie na mjane wa Martin Luther King. Akiwa mkuu wa kanisa la Anglikana nchini Afrika Kusini, aliendelea kufanya kampeni kikamilifu dhidi ya ubaguzi wa rangi. Mnamo Machi 1988 alitangaza kuwa tunakataa kuchukuliwa kama kifutio miguu cha mlango ili serikali kufuta buti zake. Miezi sita baadaye alinusurika kufungwa jela baada ya kutoa wito wa kususia uchaguzi wa manispaa. Alikamatwa katika wingu la gesi ya vitoa machozi mnamo Agosti 1989 wakati polisi walichukua hatua dhidi ya watu waliokuwa wakitoka kanisani katika kitongoji kimoja karibu na Cape Town, na mwezi uliofuata alikamatwa baada ya kukataa kuondoka kwenye mkutano uliopigwa marufuku. Akiwa askofu mkuu, wito wake wa vikwazo vya adhabu dhidi ya Afrika Kusini uligonga vichwa vya habari ulimwenguni kwa sababu uliambatana na kulaani vikali ghasia hiyo. Mnamo mwaka 1985, Tutu na askofu mwingine kwa ujasiri na kwa kasi walimwokoa mhudumu wa polisi alipokuwa akishambuliwa na kukaribia kuchomwa hadi kufa na umati uliojaa ghadhabu katika kitongoji kimoja mashariki mwa mji wa Afrika Kusini, Johannesburg. Makasisi hao waliwasukuma umati huo na kumvuta ili kumlinda mwanaume huyo aliyekuwa akivuja damu nusu fahamu kabla tu ya tairi iliyomwagiwa petroli shingoni kuwashwa moto. Tutu baadaye aliwakemea washambuliaji wa mtu huyo akiwakumbusha umuhimu wa kutumia njia za haki kwa ajili ya mapambano ya haki.
Tutu aliunga mkono mabadiliko yaliyotangazwa na Rais FW de Klerk mara baada ya kuchukua madaraka. Mabadiliko hayo ni pamoja na kuondolewa kwa marufuku kwa chama cha ANC na kuachiliwa kwa Nelson Mandela Februari mwaka 1990. Muda mfupi baadaye, Tutu alitangaza kupiga marufuku makasisi kujiunga na vyama vya kisiasa, jambo ambalo lililaaniwa na makanisa mengine. Hakuwahi kusita kutoa maoni yake. Mnamo mwezi Aprili mwaka 1989, alipokwenda mjini Birmingham nchini Uingereza, alikosoa kile alichokiita taifa mbili, Uingereza, na kusema kuna watu weusi wengi katika magereza ya nchi hiyo. Baadaye aliwakasirisha Waisraeli wakati wa hija ya Christmas kwenye ardhi hiyo takatifu, akiwaunganisha Waafrika Kusini weusi na Waarabu katika ukingo wa Magharibi na Gaza unaokaliwa kwa mabavu. Desmond Tutu alisema hawezi kuelewa ni vipi watu wanateseka kama Wayahudi wangeweza kuwasababisha Wapalestina mateso hayo. Desmond Tutu alimpenda sana Nelson Mandela, lakini hakukubaliana naye kila mara katika masuala kama vile matumizi ya vurugu katika kutafuta suluhisho la haki. Mnamo Novemba 1995, Mandela aliyekuwa rais wa Afrika Kusini wakati huo alimwomba Tutu kuongoza tume ya ukweli na maridhiano yenye jukumu la kukusanya ushahidi wa uhalifu wa enzi za ubaguzi wa rangi na kumpendekeza kama watu wanaokiri kuhusika kwao wanapaswa kupata msamaha. Mwishoni mwa uchaguzi wa tume hiyo, Tutu aliwashambulia viongozi wa zamani wa wazungu akisema wengi wao walidanganya katika ushahidi wao. Tume hiyo pia ilishutumu ANC kwa kufanya ukiukwaji wa haki za binadamu wakati wa vita vyake dhidi ya ubaguzi wa rangi. Pande zote mbili zilikataa ripoti hiyo. Tutu mara nyingi alishindwa na uchungu wa wale walioteseka chini ya ubaguzi wa rangi. Alibubujikwa na machozi wakati wa ibada ya mwisho wa TRC mwaka 2003. Tutu alikuwa na sauti kubwa katika kumshutumu Robert Mugabe, wakati mmoja akimuelezea rais wa Zimbabwe kama mchoro wa katuni wa kidikteta wa zamani wa Afrika. Mugabe kwa upande wake alimtaja Tutu kama mwovu. Mara nyingine angeweza pia kuwa mkosoaji wa kanisa lake la Kianglikana, hasa baada ya mzozo wa kuwekwa wakfu kwa maaskofu mashoga. Tutu alisema Mungu analia. Alisema wakati mmoja aliposhutumu kanisa kwa kuruhusu mapenzi ya jinsia moja. Alirejea katika swala la umaskini alipozuru Ireland mwaka 2010. Aliyataka mataifa ya magharibi kuzingatia athari za kupunguzwa kwa misaada ya ng'ambo kutokana na kuzorota kwa uchumi. Tutu alistaafu rasmi kutoka kwa maisha ya umma mwaka huo huo na alisema kutumia muda mwingi kunywa chai nyekundu ya msituni na kutazama cricket kuliko kukaa katika viwanja vya ndege na hoteli. Lakini wakati wowote akiwa mwasi, alijitokeza kuunga mkono usaidizi wa kujiua mwaka 2014, akisema kwamba maisha hayapaswi kuhifadhiwa kwa gharama yoyote. Kinyume na maoni ya watu wengi wa kanisa, alishikilia kwamba mwanadamu alikuwa na haki ya kuchagua kufa. Tutu alisema rafiki yake mkubwa na mwanaharakati mwenzake Mandela, ambaye alifariki Desemba 2013, aliugua ugonjwa wa muda mrefu na wenye uchungu ambao kwa maoni yake ulikuwa dharau kwa utu wa Madiba. Mnamo mwaka 2017, Tutu alimkosoa vikali kiongozi wa Myanmar na mshindi mwenzake wa tuzo ya amani ya Nobel, Aung San Suu Kyi, akisema ni jambo lisilofaa kwa ishara ya uadilifu kuongoza nchi ambayo Waislamu walio wachache walikuwa wakikabiliwa na maangamizi ya kikabila. Baadaye mwaka huo huo alipinga uamuzi wa Donald Trump kutambua Jerusalem kama mji mkuu rasmi wa Israel. Tutu alisema Mungu analia. Aliandika kwenye Twitter juu ya kitendo hicho cha uchochezi na kibaguzi. Mwanamume mdogo Arch kama alivyojulikana, alikuwa mkarimu na mpole, akitoka roho ya furaha licha ya hisia zake nyingi za utume. Alikuwa mwerevu na mazungumzo yake mara nyingi yalipuuzwa na kukejeliwa.
Lakini zaidi ya hayo, Desmond Tutu alikuwa ni mtu mwenye imani thabiti ya kimaadili ambaye alijitahidi kuleta pamoja Afrika Kusini yenye amani. Huyo ndio Desmond Tutu. Asante kwa kufuatilia historia hii ya Desmond Tutu. Mimi ni Abel Saidi Lowassa.